Mfumo wa malipo wa maji kabla ya matumizi, namna mfumo unavyofanya kazi, kitu cha kwanza, wakala inabidi awe na salio la kutosha kwenye mfumo wake, kwa sababu mfumo hauwezi ukaruhusu maji kutoka kwenda kwa wateja bila kuwepo na salio. Ni kama tu vile mita za umeme ruku tulizokuwa nazo majumbani kwetu. Kwa hiyo inafanana sana na mfumo wetu wa malipo kabla ya matumizi. Kwa maana hiyo, kitu cha kwanza wakala akiona kwamba mfumo wake hauna salio ya kutosha na salio lenyewe ni lita za maji, kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi awasiliane na RBO au RCO wa mkoa wa Chalinze. Kwa hiyo yule mtoa huduma wetu wa DAWASA atakachomwomba ni akaunti namba, afu vile vile atamruhusu anunue, na kishanunua atakachokifanya wakala ni kumtaarifu ule mtoa huduma wetu wa DAWASA kwamba amenunua maji kiasi kadhaa. Mtoa huduma wetu wa DAWASA atakachokifanya ataangalia kwenye mfumo wetu ule ambao unapokea malipo kwa kutumia akaunti namba ya huyo wakala au control namba ile ya wakala. Akiona kama kweli malipo yamepokelewa na mfumo wetu, basi atakachokifanya atamtumia lita ambazo zinaendana na kiasi cha pesa alichonunulia yule wakala. Kwa utaratibu uliokuwepo kwamba sawa kuna wakala, lakini kunakuwa kuna changamoto. Wengi wao ni waaminifu, lakini wengi wao ndo hivyo, kama tunavyojua kwamba mtu ukimpa au ukiwa na hela mkononi lolote inaweza katokea. Umeona? Sasa baadaye taasisi ikaja na wazo kwamba kusolve matatizo kama haya, kwamba ili mradi kwamba wakala naye aweze kunufaika pamoja na wananchi wake, na vile vile taasisi pia iweze kunufaika. Kwa hiyo ikaja na wazo la kuwepo na mfumo wa malipo ya kabla.
Uwepo wa vioksi hapa Mwidwa au maeneo la Chalinze, jimbo la Chalinze, limeturahisishia tabu ya maji, kwa sababu miaka kwa nyuma ilikuwa tabu ya maji kubwa sana. Kwa hiyo tangia vije vioksi vya maji 100% maji yamekuwa kidogo na nafuu tofautisha na miaka iliyopita. Kwa sasa hivi kuna unafuu tofautisha na zamani, kutokana na ndoo kununua shilingi 50 wakati zamani tulikuwa tunanunua ndoo 500 kwa pikipiki, lakini sasa hivi 50 mpaka kwa 20, ndoo kubwa, ndoo ndogo 25, unafuu upo mkubwa sana.
Tofauti mfumo wa zamani ni kwamba tulikuwa tunauza maji mengi alafu hatujui kiwango. Ina maana kiwango tutakachohesabiwa ndio hicho hicho. Lakini kwa sasa hivi maji tunanunua na tunauza, tunategemea maji tunayonunua. Kama tunanunua maji ya shilingi 50,000, basi tunauza hayo hayo maji ya shilingi 50,000 na kipato chake kidogo kinakuwa cha tofauti. Yaani katika 50 tunainunua tutakuwa tunapata labda 10%, tuna kidogo afadhali tofauti na zamani. Wateja wanafurahia mfumo kwa sababu mfumo huu unakuwa rahisi kwao.
Tofauti wa kwenda kulipa kwa mtu, kunaweza kukawa na changamoto fulani kwamba labda yule mtu ambaye tumempa hela isifike labda maeneo husika na maji tukakosa. Lakini kwa huu tunalipia kabla tunapewa maji, ina maana unalipa unapewa hela yako, ndio ubora wake. Lakini huo wa nyuma inawezekana sisi tunaweza tukawa tumempa mtu hela afu hela isifike sehemu ambayo inahusika na maji tukakosa. Kwa inamaanisha kwamba kwa sasa hivi tukikosa maji tutawalaumu nyinyi, kwa sababu sisi tunalipa kabla ili tupate hayo maji.